Bwana asifiwe. Praise Jesus. Nataka kuongea kidogo in the book of Proverb verse kidogo tu sana. Nilikuwa nataka kuisoma na Kikuyu lakini mchungaji utanisomea na Kiswahili kidogo. Nataka kuongea kuhusu virtuous woman in the book of Proverbs 31 31 25. In the book of Proverb 31 mstari wa 25. Tusome.
Kitabu ni cha Methali 31 mstari 25. Biblia inasema nguvu na hadhi ndiyo vazi yake, aucheka wakati ujao, hufumbua kinywa chake kwa hekima, na sheria ya wema i katika ulimi wake.
Mhm. Ehe. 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 Bwana asifiwe. Praise Jesus. Naongelesha kanisa. Twikuo kana twitoro? Mwinama. Hayo sio haifai. Mimi nataka kujua kama ameni umeiacha nyumbani ama umekuja na ameni si yetu ni ya nani? Na unaweza sema ameni huku umegojeka uponde hiyo sio wana. Ni tene muno. Si ni mapema sana. Bwana asifiwe. Hii maandiko ilikuwa imeandikiwa mtu anaitwa Lemueli. Bwana asifiwe. Lemueli alikuwa na ni kama ilikuwa poem. Alikuwa amenenewa na mamake mzazi. Alikuwa mfalme na alikuwa anampatia mawaidha. Bwana asifiwe. Na katikati hizi mawaidha akakuja kwa nafasi ya kwamba anamuongelesha pia kuhusu kukaa, kuishi na hata kuishi na mtu anaitwa mwanamke. Bwana asifiwe. Na ndio hiyo maandiko inasema ya kwamba huyu mwanamke ako na nguvu. Hebu rudia tena mchungaji.
Nguvu na hadhi ndiyo vazi yake,
Nguvu na hadhi ndizo nguvu yake.
hadhi.
Bwana asifiwe. Hapo ndio nasikianga a power of a woman. Mwanamke anaweza simama na kila kitu na ikuwe imesimama vizuri, maana ndani yake amepatiwa nguvu. Bwana asifiwe. Na kwa ukweli na kwa ukarimu anakubalika. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mwanamke kila mahali anakuanga mtu wa dhamana sana.
Aucheka wakati ujao,
Aucheka wakati ujao. Kwa hivyo kila mama huwa anafurahia. Kuna wamama wanakaanga tu wanafura na huyo mtu ako na kila kitu. Na kuna vitu huwa zinaangaliwa kwa mwanamke. Sisi tunaweza angalia reputation, tunakuongea venye tunakuona, lakini kuna kitu inaitwa character kwa mwanamke. Bwana asifiwe. Akienda kando, kuna venye anafanya pekee, kuna vile anaongea pekee, na hapo ndipo tunasemanga huyu mtu akitoa turukarasi yake sio vile unamuona, sio vile unamuona. Kwa hivyo huyu mama akiongelesha mfalme alikuwa anamwambia usiangalie uso, ndani ya roho ndio kunaongea, na hata zile vitendo ule mwanamke anafanya ndizo za muhimu zaidi. Bwana asifiwe. Ehe.
hufumbua kinywa chake kwa hekima,
Hufungua kinywa chake kwa heshima. Kuna wamama huwa wanaongea tu waongee, wanatukanana tu watukanane, lakini huyu mama mwenye anaongelelewa kwa Biblia ni mama, hata akiongea, hata akitoa sauti yake anaitoa na hekima. Hata kama ule mtu anatembea na yeye ako na mambo zingine, huyu mama ako na mawaidha. Huyu mama akikuongelesha, anakuongelesha kwa uhekima sana, na pia kwa urahisi na kwa sauti iko chini, iko chini. Kwa tumia nataka kutumia kebe tonge sio kinyumo. Eh? Ni moyo. Yaani mtumie usiongea hata ukiwa pale tu Kahawa West unasikia sauti ni yake tu. Ndio anajulikana kwa kelele. Kwa kelele. Huyu mwanamke akiwa kwa nyumba unaweza sema ni watu sita wako pale. Kwa maana chochote kenye ataongea hata neighbors wanasikia na labda wanaongea na mtu mmoja. Huyu mama maandiko inasema anaongeanga kwa hekima sana. Anaongeanga tu kwa ujasiri sana. Haongei tu kama kawaida. Alafu
na sheria ya wema i katika ulimi wake.
na sheria ya wema hii katika Bwana asifiwe.
Ulimi wake.
Yaani mũndũ ũcio e wega mũingĩ. Hata unampenda tu vile unamuona. In fact, mwenye mnakaanisha na yeye vile yako saa hii unamuona, sio vile anakuwaga nyumbani. Mwambie ni ukweli. Eti Uguo wikarite thĩ thaa ici matiguo ũkoragwo gwaku. Kwĩ nginya angĩ matoĩ kũhinga nguo, kwĩ nginya angĩ matendaga ona ageni. Kuna pahali ingine tulikuwa tumeenda, nakumbuka tulikuwa tumeenda huduma, mama aliishi kutuambia tuombee bwanake aweze kuokoka, na siku ikafika na tukaenda tukamuongelesha, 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 tulimpata kwa shamba na akasema mimi sina shida na wokovu, lakini kenye nataka tu mfanye ni kwanza huyu bibi yangu aokoke, na kwa kanisa hili inajulikana ameokoka zaidi. Bwana asifiwe. Tusiokoke kwa mdomo, ila tu tuokoke kwa matendo, kwa kinywa chetu vile tunakaa. Praise God. Hata mwanamke anaishi kuomba na ndiye anasimamia nyumba yake. Yeye ndiye anajua bwana yake, watoto wake, nyumba zao zinakaa aje. Na ile furaha inakuanga nzuri na tamu sana ni wakati unazidi kuomba, ukiombea familia, sio wakati umebarikiwa unanyamaza. Maombi inatumanga hata vitu zingine zifunguke zenye hata hujajua. Maombi inatumanga hata marafiki walikuacha wanaanza kukutafuta. Maombi ndio kila kitu.
Huangalia sana njia za watu wa nyumbani mwake.
Huangalia sana njia za watu wa nyumbani mwake. Kuna watu ama wamama hapa, badala ya kuwa wanatazama nyumba zao, wanaangalia vile matendo ya watoto wao inakuwa. Wao tu ni kuwaachilia ama kuwaongea. Bwana asifiwe. Na hao mama hawakuangi wazuri, maana hata ukisikia kwa kukula wanakuanga pia na kitu kingine inaitwa ukali. Bwana asifiwe. Hebu nisomee kidogo Proverbs 23. Tusome kidogo Proverbs 23. Usikie bado huyu mtu venye alikuwa anaambiwa. Tusome hapo 6.
Kitabu ni cha Methali 23 mstari wa 6.
Ehe.
Biblia inasema usile mkate wa mtu mwenye husuda,
Tiga kũrĩa irio cia mũndũ mũkarĩ. Ehe.
wala usivitamani vyakula vyake vya anasa.
Wala usizitamani chakula zake za anasa. Bwana asifiwe. Ndio kuna place unaweza enda mtu afiche chakula na asikupenda, unasikia harufu. Mama Jerry, ukipika chapati usikie tumefika, unaziweka rungu ya kiti. Bwana asifiwe. Kuna mtu unapata ni kweli alikuwa na kitunguu na karanga nyeni, lakini nazirusha huko chini, afadhali zichakae, asikupatie. Au ndio tunaambiwa usikubali kukula chakula chao. Bwana asifiwe. Na sio chakula tu, hata kupelekana na mienendo yao usikubali. Hebu endelea tusikie.
Maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo.
Ehe.
Akwambia haya, kula na kunywa, lakini moyoni mwake hamnywi pamoja nawe.
Unasikia? Akwiraga nĩ tũrĩe, no arakwĩra na kanua. Bwana asifiwe. Hiyo kitu haiko ndani yake. Ukiteremka inasema aje?
Tonge lile ulilokula utalitapika.
Unatigira hau mũndũ wa Ngai. Huyu mwanamke ni mbaya zaidi, maana kile alikupa ndani ya roho yake hakuwa anataka. Mpaka sasa ukikula inaenda kukuchomea kwa tumbo, inadhorofika mpaka unaitapi. Bethsaida hoi. Wamama wa Bethsaida hoi. Najua hatukai hivyo, lakini ukiona mtu ako hivyo, hata chakula chake, hata nguo zake, hata matembezi zake hatana nazo. Bwana asifiwe. Maana kenye atakupea labda itaenda kama ni nguo inarukie pale nje. Kama ni chakula hautafika hata kwa barabara kama hujaitapika. Kama hujafanya nini? Kama hujaitapika. Bwana asifiwe. Kwa hivyo himizo langu sitaendelea sana. Himizo langu ni kwamba ukae vizuri na mienendo nzuri ukiwa mwanamke mwenye ako na hekima na mwanamke mwenye hata Kenya anaongea ndani ya roho yake, anaongea kitu ya ukarimu, kitu inajulikana. Ukuwe mtu wa kuomba zaidi, ukuwe mwanamke anayenyenyekea, mwanamke mwenye anayependa Mungu, mwanamke mwenye anaangalia familia yake vizuri, mwanamke mwenye si wa kibebe. Bwana asifiwe. Ngai augaga nĩ athũire andũ arĩa maragia mũno, andũ arĩa matahoyaga ndendete. Kwa maana kwa Mungu kenye inatuweka ni maombi. Na hata ukifanya chochote kile, hata useme boma yako unataka kuombewa, kama hautajiombea wewe mwenyewe, surely Hata hizo maombi za kuombewa haifikangi, maana shida kubwa sana inakuanga wewe. Praise God. Kwa hivyo tukiendelea na ibada yetu ya siku ya leo, tunajielewa na tunajiamini ya kwamba hii si ile wakati tulikuwa tunaambiwa cha nguvu tufanye kazi, hii si ile wakati tulikuwa tunaambiwa wewe nyamaza, hii si ile wakati tulikuwa tunaambiwa sikuli kitu yako, sitaki kitu yako.